Mwigizaji mahiri wa filamu nchini Kulwa Kikumba maarufu kama Dude, ambaye ni mwigizaji wa tamthilia za Bongo Dar es Salaam aliyepotea kwa muda mrefu, avunja ukimya kwa kuongea na E-Newz juu ya ukimya wake na mipango yake kwa sasa ndani ya tasnia hiyo.
Ya, mimi nilikuwa kimya kwa kweli hapa kati toka nisimame Bongo Dar es Salaam mwaka mmoja na nusu miwili. Nilikuwepo kimya na nilikuwa najaribu kujipanga, niangalie kitu gani cha kufanya na nini. Of course nilikuwa nafanya project ndogo ndogo hizi, lakini sikuwa kabisa nimejitoa muhanga. Lakini sasa hivi narudi. Na ndio maana nimekuja hapa East Africa niwaambie mashabiki, kwa sababu East Africa inaangaliwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuwaambia kwamba tayari nipo kambini na shoot vipindi vyangu vile vile, vipindi vya kijanja vile vile, watu ambao walikuwa vimewaokoa watu wengi wasiibiwe na nini. Kile kipindi kinarudi, kiko tayari. Watazamaji wa East Africa, wapenzi wa EastAfricaTV, kama kawaida, Mungu akijalia tutaonyesha hapa hapa EastAfricaTV. Kama hivi tunataka kucheza na Bahati Bukuku, tumeshaongea naye. Tutacheza na kina Madii Tunda ambao tayari kina Chidi Benz, nilikuwa nimeongea pia na Mwana FA. Umeona hao watu wananipa support kwa sababu ni rafiki zangu na walikuwa wanakubali kipindi. Kwa hiyo wamesema kuna mazingira mengi, mapromota wanatapeli wasanii. Of course kuna utapeli wa kila aina.
Dude ambaye kwa sasa muonekano wake unaonyesha kuwa amenenepa, hakusita kujitetea na kutumia mfano wa mchezaji mmoja nyota nchini Brazil ambaye unene umemtawala hadi sasa.
Unaweza ukachana sana lakini pengine una minyoo. Maana minyoo pia inanenepesha unajua. Lakini mambo ya kula kula sana nini ndio ukila bila mpangilio unaona Ronaldo de Lima yule Mbrazil Ronaldo de Lima yani anatafuta msaada wa kupunguza mwili wake kwa sababu alijiachia. Unajua ukipumzika wakati wote tuna shoot shoot uko busy unakwenda race nini, mwili kidogo ulikuwa slim. Lakini sasa hivi kutokana na kutulia tumebweteka, umekaa nyumbani, unakula sana misosi nini, hatima yake unakuwa huyo.
Aliyewahi kuwa mshiriki katika shindano la kipindi maarufu cha runinga nchini Afrika Kusini, Janet wa nchini Uganda, anatarajia kutua leo nchini Kenya kwa ajili ya matembezi yake binafsi, lakini kikubwa zaidi ni kumfuata lazizi wake Malonza ambaye aliwakilisha nchi ya Kenya katika shindano hilo. Hii imekuja baada ya msanii Prezzo na mpenzi wake Goldie wa nchini Nigeria ambao wamekuwa wakiendeleza malavidavi yao kwa kutembelea na kiasi cha Janet, naye kuanza kufuata nyayo za wawili hao kwa kumtembelea mpenzi wake Malonza. Janet, it's love, huh?
Mimi najulikana kwa jina la Dude, lakini naitwa Kulwa Kikumba aka ndio hilo Dude, mzee wa bandari, mjanja mjini. Unaangalia E-Newz na nimesema Boniface, Dominic Nyalifa. Okay. Ilienda vizuri.
Unapata burudani hapa EastAfricaTV kila siku ni burudani burudani, yani ni raha. Okay, ni mimi Dominic Nyalifa, cheza Nyalifa. Na kuna washikaji hapa wanasema ni Thug Brothers hapa ambao ni Kijimansi Franco, Halfan Sadiki na George Kasha Zunga. Tuna Paula 5, Bizo, Lendi, Freddy Cheba, Emmanuel Foba, DJ Stibe, Davi Mwidi, Leonard Ndeza pamoja na rais wa Zeya Inc. Best Hall, wote wanapatikana Tegeta. CHE, sio mchezo, Tegeta mko juu. Na kuna brother hapa anasema it's Ashley Matoi from Green City Mbeya, hola to all who know me and to all Matoi family from Mbeya, Da, Moshi na Arusha. Love you all man. Thanks a lot my brother. Keep it up. Na kuna dogo hapa amepiga kapelo yake nguvu ya kufa mtu jamaa, iko fresh, amependeza. Jina langu naitwa Amial. Napenda kumpa baba yangu Abdulaziz akiwa Mwanza na mamangu, na pia salamu kwa Bable, Furahati, Habiba na bila kumsahau Dula Pravin na wote wanaonijua. Bana, zimefika. Endelea kuwakilisha EastAfricaTV, tunakamua kama kawa katika video alafa vyetu tupate burudani.
Hi, East Africa. I'm Afsa from Gangu. You're watching E-Newz. Entertainment is part of life. Holla!
E-Newz imeletwa kwenu.